Haleluya! Ninakusalimu tena kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wetu na Mwokozi wetu. Basi siku ya leo, mtu wa Mungu, ninakujia tena na somo linalosema ukuu ulionao. Unajua mwanadamu ni mtu mkuu sana mbele za Mungu, ni mtu mkubwa sana, ila wanadamu wengi tuko hivi tulivyo ni kwa sababu ya vile tulivyokuwa tumeipoteza nafasi mbele za Mungu, tulivyokuwa tumepoteza ukuu tulionao mbele za Mungu, ndio matokeo haya tulionayo sasa. Lakini ili utoke kwenye hatua ni lazima urudi tena na kujitambua, utafute kujijua wewe ni nani, utafute kujitambua wewe ni nani, ili uweze kurudi kwenye ile nafasi na ule ukuu uliokuwa nao. Viko vitu kadha wa kadha ambavyo tumekuwa vimekuwa vikithibitisha ukuu wetu, vimekuwa vikitueleza ukuu wetu, lakini sema fahamu zetu na akili zetu zimekuwa na mgando sana, zimekuwa zimeganda sana kwa siku nyingi na kwa muda mrefu sana, lakini bado tumekuwa hatutambui ile maana halisi ya kile kitu kinachotueleza ukuu wetu ulivyo. Mfano, kuna nyimbo ya tenzi inazungumzia kwamba Yesu kwetu ni rafiki. Yesu kwetu ni rafiki. Unapozungumzia Yesu kwetu ni rafiki, na utambue ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, pia Yesu huyo huyo ni Mungu, kwa sababu yeye anasema sisi muwe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Kama sisi, anavyojizungumzia yeye na Baba, anasema kama mimi na Baba tulivyo wamoja. Yeye Baba na Roho Mtakatifu walivyo wamoja. Manake unavyomzungumzia Yesu, unamzungumzia Mungu, unamzungumzia Roho Mtakatifu, wao ni kitu kimoja. Sasa tunavyosema kwamba Yesu hapa anavyosema, huu wimbo wa tenzi unavyosema Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa haja pia, manake Yesu kwetu ni rafiki, manake hata Mungu pia kwetu ni rafiki, kwetu ni rafiki. Sasa ninachojaribu kueleza ni vile mwanadamu ulivyo mkuu, mwanadamu alivyo na ukuu ambao anaweza akawa anaelewa au asielewe, lakini wengi wao hawaelewi kwamba wana ukuu wa namna hiyo mbele za Mungu. Mfano mwingine tena ni wimbo mwingine wa tenzi, namba 116, namba 116 ambao unasema Bwana u sehemu yangu, Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe. Sasa hebu fikiria kwamba Bwana ni sehemu yangu, alafu tena ni rafiki yangu. Hebu chukulia hicho kitu, mtu wa Mungu, kwamba wewe mwanadamu ukoje mbele za Mungu, au wewe mwanadamu ni kitu cha namna gani mbele za Mungu? Yaani Mungu ni rafiki yako, ni sehemu yako, alafu tena ni rafiki yako. Haijaishia tu kuwa sehemu kati ya wewe na Mungu, mwanadamu na Mungu, haijaishia kuwa sehemu, imekuwa rafiki. Sasa unajua anavyosema sehemu, sehemu ni zaidi ya rafiki. Yaani kwamba Mungu ni sehemu, au mimi ni sehemu ya Mungu, au Bwana wewe ni sehemu yangu. Yaani sehemu ni zaidi ya rafiki. Manake sehemu ni kitu kilichokuwa kimoja au kitu kimoja ambacho kinaweza kikawa kimeachana tu kwa namna moja. Yaani mfano Mfano ni pale ambapo anasema kwamba sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Sisi ni viungo manake katika Mungu. Sisi ni viungo katika Mungu, manake sisi tulitoka kwa Mungu, tulitoka kwa Mungu, tulitoka kwenye sehemu ya Mungu, tulitoka kwenye mwili wa Mungu. Tulitoka kwenye mwili wa Mungu. Sisi ni sehemu ya Mungu. Mtu wa Mungu, taenda taratibu ili tuweze kuelewana. Taenda taratibu ili tuweze kuelewana. Huu wimbo unasema Bwana u sehemu yangu. Manake wewe Mungu ni sehemu yangu. Mimi hivi nilivyo au wewe hivyo ulivyo ni sehemu kwenye mwili wa Mungu. Ni kipande kilichotoka kwenye mwili wa Mungu. Mwanadamu vile alivyo ni kipande kutoka kwenye mwili wa Mungu. Kwenye yani ni sehemu kutoka kwa Mungu vile alivyo Mungu. Na ndio maana anasema Bwana u sehemu yangu, alafu tena ni rafiki yangu. Ukiacha hapo taenda kufungua katika kitabu cha Waebrania. Ni Waebrania sura ile ya kwanza na ule mstari wa 13 na wa 14. Mstari wa 13 na wa 14. Anasema, je, yuko malaika aliyeambiwa wakati wowote? Yuko malaika aliyeambiwa wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapowaweka adui zako chini ya nyayo zako? Ni kama swali ambalo linaulizwa kwamba je, yuko malaika aliyeambiwa wakati wowote kwamba huketi mkono wangu wa kuume mpaka nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako? Hili neno aliyeambiwa ni Yesu Kristo kwamba akae mkono wa kuume wa Mungu. Yesu alipewa nafasi ya kukaa mkono wa kuume wa Mungu mwenye nguvu. Alafu akaambiwa mpaka nitakapowaweka adui zako wote chini ya nyayo zako. Mtu wa Mungu, nataka unielewe kwamba wewe mwanadamu ni mkuu sana, ni mkuu kuliko malaika, ni mkuu kuliko kiumbe kingine chochote, ni mkuu kuliko namna ambavyo unaweza ukajifikiria. Lakini hivyo ulivyo ni kwa sababu hujatambua nafasi ulionayo. Yaani hivi tulivyo, hata mimi hivi nilivyo ni kwa sababu sikutambua nafasi niliyokuwa nayo kwa Mungu. Ila sasa napambana, tunapambana, tunafanya juu chini ili kurudi kwenye ile nafasi tuliyokuwa nayo kwa Mungu, kwenye ile nafasi tuliyotakiwa kuwa nayo kwa Mungu. Na ndio maana tunajaribu kushirikishana na kukumbushana ya kwamba sisi tulivyo leo hatukutakiwa kuwa hivi. Mwanadamu alivyo leo kwenye ulimwengu huu hakutakiwa kuwa hivi. Unyonge alionao hakutakiwa kuwa nao hivi. Udhaifu alionao hakutakiwa kuwa nao huo. Sasa hapa anasema yuko malaika wakati wowote aliyeambiwa kwamba wewe uketi mkono wangu wa kuume mpaka nitakapowaweka adui zako chini ya nyayo zako? Jibu ni hapana, kwamba hakuna malaika aliyeambiwa jambo hilo wakati wowote na Mungu. Ule mstari wa 14 anasema je, hao wote si roho watumikao? Hao wote si roho watumikao wakiwatumikia? Anasema si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale anasema wakitumwa kuwahudumu wale watakaourithi wokovu. Yaani hao malaika si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakaourithi wokovu. Yaani kwamba malaika ni kiumbe, ni roho anayetumwa kuwatumikia Watu watakao.